Zaidi ya watu 600 wamejitokeza kwenye viwanja vya Hospitali ya Taifa ya Muhimbili ili kufanyiwa vipimo vya homa ya ini vilivyotolewa bure huku vikiambatana na chanjo pamoja na ushauri kwa ambao hawana homa ya ini. Wakizungumza na Mlimani TV, wasimamizi wa zoezi hilo wameeleza kuwa zoezi limekuwa likifanyika mara kwa mara hususan kwenye maadhimisho ya siku ya homa ya ini, na kuongeza kuwa hospitali inaelekea kufanya kongamano la kwanza la homa ya ini ambalo litahusisha wataalamu kutoka nje ya nchi ili kutoa elimu kwa wataalamu wa ndani katika kupambana na ugonjwa huo.
Hili ni zoezi ambalo limeanza jana, leo tunaenda kuhitimisha, leo ni siku ya pili, lakini dhumuni la zoezi hili lilikuwa ni kufanya activity kwa jamii kabla ya kongamano la kwanza. Tunaenda kuwa na kongamano la kwanza la saratani ya ini Tanzania. Itahusisha madaktari bingwa kwenye nyanja ya magonjwa ya ini kutoka ndani na nje ya Tanzania. Tunajua katika visababishi vya saratani ya ini, kisababishi kimojawapo kikubwa kabisa ambacho kinaongoza ni maambukizi ya virusi vya homa ya ini, tunaita hepatitis B na hepatitis C. Na katika hivi virusi viwili, hepatitis B ina chanjo. Kwa hiyo ni kitu ambacho tukasema twende kwenye jamii, jamani, watu waje wajitokeze, waweze kupima, na wale ambao watakutwa waona maambukizi basi waweze kupata chanjo.
Aidha, wametoa wito kwa wananchi kujikinga na ugonjwa huo unaoambukizwa kwa njia ya kujamiiana au kwa kugusa maji ya mtu mwenye maambukizi hayo.
Kuna njia nyingi kwanza zinasababisha mtu apate homa ya ini. Njia ya kwanza ni kujamiiana. Ya pili, majimaji yoyote yanayotoka kwa mgonjwa au mwathirika aliyebeba hicho kirusi, mkiwa yani mmekuwa contacted naye, mtu anapata. Ndio. Kwa hiyo kujikinga ni kwa kutumia kondom wakati wa kujamiiana na kuepuka kushika majimaji yanayotoka kwa mgonjwa ambaye ana hilo tatizo.
Kwa upande wao, baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam waliojitokeza kwenye zoezi hilo wameipongeza hospitali na kuomba zoezi kama hilo kuendelea kufanyika mara kwa mara kwenye magonjwa mengine pia.
Pokea taarifa hii kupitia mitandaoni ni jambo zuri, kwa sababu tunaweza kujua afya zetu tunaendeleaje, tunakuja kupima homa ya ini na kujijua tupoje, ili inatusaidia kwamba, maana kama tunavyojua kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo ni bora kujua afya yako na ujikinge, upate ushauri, na kama umekutwa nayo uweze kupata matibabu.
Kwa hiyo tunaomba tena wazidi na magonjwa mengine iwe endelevu, wasiache hapo, iwe endelevu. Na mimi nimehudumiwa, yani tumehudumiwa kwa ujumla, tumehudumiwa vizuri, na hivyo hivyo wazidi na magonjwa mengine tena watoe kama walivyotoa hii ya ini.
Kilichonivutia ni kwamba ni kutambua afya, kwa sababu tunaamini kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya kupima. Kwa mfano ukikuta una tatizo, wanatoa huduma bure ya kupima kupata matibabu, lakini pia kama hujakuta nadhani wanatoa ushauri. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa jamii yetu na sisi wenyewe kutambua afya kwa wakati.
Wataalamu wa afya wanaeleza kuwa watu 8 kati ya watu 100 nchini Tanzania wanaugua ugonjwa wa homa ya ini. Hivyo watu wanashauriwa kujitokeza kwenye vituo vya afya ili kuweza kupimwa na kupatiwa matibabu mapema. Kutoka hapo Hospitali ya Taifa ya Muhimbili sina la ziada. Mimi ni Glory Mbwilo wa Mlimani TV, elimu kwanza.